Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'di. Ama baada ya watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo naomba nikufundisheni miujiza katika surati Al-Ikhlas, surati Kul huwallahu, surati Allah, surati Ahadi. Ni sura ina majina mengi sana sana, lakini ndugu yangu, sura hii ni sura ambayo inatibu, na sura hii ni sura ambayo inaingia katika mambo yoyote. Miongoni mwa fadhila yake wanaambiwa mwenye kusoma hii mara tatu basi wanasema wamekadiriwa umesoma msafu mzima, wengine surusi, lakini wengine wanasema ukisoma mara 11 ndio umesoma msafu mzima kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo tuisome sote Ikhlas na mambo mengine. Miujiza yake mikubwa ukiwa unasoma swali surat haja. Sawa eh? Inapendeza yenyewe tu kaisoma hapa raka ya kwanza surati Ikhlas mara 10, raka ya pili surati Ikhlas mara 20. Kwa swali haja yako, kwa mambo Mwenyezi Mungu, kama dua yako naendelea mwenyewe unavyojua mwenyewe. Au ukaisoma hiyo surati Ikhlas mara tatu pamoja au mara moja, kuja kusoma tena surati Kul ya ayyuhal kafirun. Hizi ni miongoni mwa sura ambazo zinatumika sana katika kufanya au kwenye sura katika sunna za haja mbalimbali. Sasa leo katika eneo hili ambao katika darasa letu hili nakwenda kufundisha kwa au kukuambia ndugu yangu, surati Ikhlas ni sura ambayo unaweza ukaomba jambo lolote katika ulimwengu na Mwenyezi Mungu akakujalia. Lakini katika masuala ya tiba, mwenye kutaka tiba yoyote kwenye maradhi ya kichawi, kisihiri, maradhi ya kijini, maradhi ya kawaida, maradhi mengine mbalimbali ambao unajua haya kidogo yanaenda tofauti tofauti, hayaeleweki. Andika haya mwisho katika surati Hashir, law anzalna hadha alquran ala jabal ra'aytahu khashi'an mutasaddian, mpaka mwisho, pamoja na surati Ikhlas mara 7. Basi mpe mtu yule anywe, akiwekea kidogo mweka karafuu pamoja na alititi, anachunga mawe kidogo, inaweza kwenda ikatibu matatizo mbalimbali. Ni dua kubwa. Mara nyingi sana hata kama unaenda kumfanyia mtu kafara yako ya kijini, umempa dawa zako za kunywa, dawa zako za kuoga, mwandikie hili kombe. Ndani ya hili kombe lina tiba, ndani ya hili kombe lina funguo, ndani ya hili kombe lina kinga. Ndio maana waga watu nawashauri sana tuwaandikie hii surati Ikhlas. Lakini wewe unataka kufanya dua zako kwa matatizo mbalimbali. Kama umekimbiwa na mke wako, una matatizo mbalimbali, na kushauri wakati unataka kuisoma hii surati Ikhlas, soma kwanza walau 10. Sawa sawa, Umeshasoma hapo astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, ukamswalia mtume pale sallallahu Muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam. Soma kwanza walau 10 au 3, kisha soma dua hii: Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa huwal barrul karim au wa huwa arhamar rahimin. Ukishasoma hivi unasema ya Mwenyezi Mungu, nimesoma khirasu hizi 10 au 11. Ingawa inapendeza sana ukasome 11. Ukasoma nimesoma hizi kwa sababu ya kutoa sadaka yangu kwa vipenzi vyako vyote, uwarehemu aliyetangulia mbele haki, mashehe, madarueshi, walimu mbalimbali, sawa sawa, almasahaba na masuala mengine. Ushafahamu, unaisoma hii ukasema natoa sadaka, tayari wewe umeshatoa sadaka, na mwenye dua nzuri ya mtu aliyetoa sadaka. Baada ya hapo sasa inapendeza ukaisome hiyo surati Ikhlasi mara 1000. Sawa sawa, Unaweza ukasoma 1010, 1011, lakini unapendeza usome mara 1000. Ila kila unapofika 100 weka nia yako. Na dua hizi zinapendeza, usisome tu siku moja useme tayari bwana nishasoma, mimi naondoka tena, mambo yangu atakwenda. Hapana. Unaweza kusoma labda siku 7 mfululizo, au unaweza kusoma kwa mwezi hata mara 2 au mara 3, ukamkabidhi Mwenyezi Mungu, baba Mwenyezi Mungu, mimi nataka nirudishwe kazini. Mwenyezi Mungu, mimi nataka fulani fulani tuoane, au mambo yangu hayaendi vizuri, kazi zangu haziendi vizuri, nafanya biashara zinaenda tu hapo mara zinaharibika, nafanya hiki nafanya kile, au nafanya bidii nyingi lakini matokeo yake yanakuwa ni bado yanasikitisha. Sio sawa, unafanya hivyo. Kwa hiyo ukisoma hii dua utaona maajabu yake na majibu utayapata tu pasina shaka yote. Ni dua kali, ni dua kubwa, ni dua nzito kwa wale ambao wenye kuhitaji kutatua mambo yao mbalimbali. Lakini hii surati Ikhlas unaweza ukajiandikia wewe mwenyewe kama unahisi mwili wako una uchawi au unataka kubadilisha uchawi au una mgonjwa wako anataka kubadilisha uchawi, mwandike surati Ikhlas mara 3, surati Al-Falaq mara 3, surati An-Nas mara 3. Lakini kila sura unapoandika andika na bismillah. Yaani bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad mpaka mwisho. Ukimaliza bismillahir rahmanir rahim, kisha pale dawa yako baada ya kuimaliza iwekee pale na Pamoja na chumvi ya mawe kidogo, pamoja na haititi, ukipata na karafuu maiti au na unga wa